Baadhi hudhani kuwa kitu muhimu zaidi katika maisha ni kuwa na hela au kuwa na elimu kubwa. Wengine hudhani kitu cha muhimu zaidi ni kuwa na cheo au madaraka, au kuwa na uwezo wa kusema na kitu kikatekelezwa, au kuwa na urahisi wa kutekeleza mapendeleo yako au kufaulu katika kila jambo. Hivi ndivyo wengi hudhania. Lakini wewe unafikiri kitu gani ni muhimu zaidi kwako? Ni sifa gani ungetamani kuwa nazo zaidi ya kitu kingine chochote katika safari yako ya maisha? Zaidi ya hela au umaarufu au elimu, kuna vitu viwili muhimu ambavyo vinaweza kukufikisha mbali zaidi, hata kuliko kuwa na kitu kingine chochote. Unaweza kuwa unavifahamu au ushavisikia sehemu, labda ni kanisani au msikitini, au kwenye harusi au soga za mtaa za hapa na pale. Vitu hivyo ni kama ifuatavyo. Moja ni kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi kwa kuangalia mambo kwa jicho la wakati huu na wakati ujao. Na pili, kuwa na uwezo wa kuwa mvumilivu pindi ambapo mambo hayaendi kwa uharaka uliotarajia au wakati wa kuvumilia kipindi unapaswa kufanya maandalizi ili kufika kule unapotaka kufika. Binadamu wa kawaida hufanya maamuzi yake kutokana na kile anachokiona sasa. Faida anaweza kuzipata leo, manufaa anaweza kuyaona leo bila kulinganisha na hasara au faida zaidi anaweza kuikwepa au kuipata baadaye. Hivyo kufanya maamuzi kwa jicho la kuangalia sasa na baadaye ni superpower ambayo kwa ulimwengu wa sasa ukiwa nayo in the long run utatimiza malengo yako mengi tofauti na ukiwa na papara. Binadamu wa kawaida pia hupata moyo au kukata tamaa kutokana na kile anachokiona sasa. Na kwa dunia ya leo imekuwa rahisi, inaleta changamoto kwa wengi wetu kuweza kufocus kwenye mambo ya msingi yanayohitaji kutimilika ndani ya muda mrefu. Kwa kuwa tunafahamu inachukua sekunde kutuma ujumbe, inachukua dakika kupasha chakula, inachukua lisaa kufika kazini, lakini mambo mengi ya msingi huwezi kuya microwave. Huwezi lima na kuvuna mahindi ndani ya wiki. Huwezi pata mtoto ndani ya mwezi. Huwezi maliza shule yako ndani ya mwaka. Uvumilivu wa kupiga hatua kwa taratibu kuelekea kwenye lengo basi ni superpower nyingine ambayo ukiwa nayo na ukajumlisha na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi kwa mtizamo wa sasa na wa baadaye, unaweza timiza jambo lolote utakaloamka kulifanya. Lakini unazipataje hizi wasifu unauliza? Majibu ni kuwa kama jambo lolote lile la msingi huja kwa kujifunza. Na kujifunza kunakuja kwa kujaribu na kukosea, na kujaribu na kukosea ndio kunajenga uzoefu. Basi kujaribu na kukosea ndio njia ya kujifunza na kuweza kutengeneza uwezo wa kuwa na tabia hizi mbili muhimu. Swali la msingi sasa ni je, utakuwa mvumilivu wa kutosha kujifunza wasifu hizi adimu na kuzitumia hasa katika maisha yako? Wewe unaonaje? Toa maoni hapo chini na utupe mtizamo wako.